Karibu tena wapenzi, we kama uko mpya hapa karibu sana, kama uko zamani karibu pia. Na leo tunakuja kufanya uso wetu uwe laini, uwe nyororo, uwe wa kuvutia. Kama una vitundu vya usoni, chunusi zako zimepona, kumebaki vitundu, hii video inakufaa. Kama una makovu ya chunusi, hii video inakufaa. Kama una chunusi, hii video inakufaa. Kama ngozi yako imekauka, kama ngozi yako ina mafuta, hii video inakufaa. Na hii vitu vyote unavyo nyumbani, hata kama uko mvivu, havichukui muda kutengeneza, ni dakika 15 tu na kumeshatengeneza vizuri. Na cha kwanza ni yai. Chukua yai ulitenganishe, uchukue yai jeupe. Alafu tutaweka limau au ndimu kidogo sana, kama yani kidogo, sio sana, weka tu kidogo ya kama hivyo, kidogo tu ya, kwa sababu saa nyingine limau ni nzuri, lakini baadaye ukiweka nyingi inaweza kukuwasha kama ngozi yako ipo sensitive, yani ngozi yako kama inabagua vitu. Na asali kidogo tu, sio sana, kidogo, kiasi kidogo kama hivyo ya. Na hakikisha hivi vitu unafanya kila siku nasema ni vitu ambavyo ulivyo navyo nyumbani, ni vitu ambavyo ni original, ndio vitaweza kuingia kwenye uso wako, vitafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ukimaliza kuweka hivyo, unachanganya nani yako, mchanganyiko wako utachanganya, kwa sababu sitaki msikie uma unachanganyika, najua watu wanapenda hizo kelele. Alafu utakuja nionyeshe baadaye ilivyokuwa. Penzi, mchanganyiko wangu umeshachanganyikana vizuri. Unachukua pamba au unaweza kutumia kwa mikono au unaweza kutumia brush pia ni sawa. Nachukua naanza kuweka usoni. Hakikisha uso wako umeuosha vizuri, umetakata vizuri. Ya, usiweke uso wako kama ni mchafu, kwa sababu haitafanya kazi yoyote, okay? Kwa hiyo hakikisha uso wako ni mzuri. Na kuweka asali na limao unasababisha ile harufu ya yai. Unajua yai huwa ina harufu fulani hivi, inasababisha kutoa hiyo harufu. Kwa hiyo unaweza kuweka tu usoni bila shida. Kwa wale wanaodhani kwamba watasikia harufu ya yai, hautasikia harufu ya yai kusema kweli. Hamna sana, okay? Kwa hiyo sio vibaya. Ni nzuri sana, hii itakusaidia sana kama nilivyosema vitundu, na ni makovu. Na kumbukeni, sio kila kitu kinatibu hapo hapo, hapana, itachukua muda. Okay, kwa hiyo fanya hivi angalau mara 3 kwa wiki kama unataka kuona na nyinyi matokeo mazuri kwenye uso wako, kwenye ngozi yako ya. Lakini usifanye mara moja ukasema haifanyi kazi, au usiwekee kazi wewe kama haufanyi inavyotakiwa, mwisho wa siku haitakufanyia kazi. Okay? Unaweka kila sehemu kama unavyoona mimi niko naweka kila sehemu hapa. Ya, weka kila sehemu. Na nimeweka limau kidogo na sisikii kama limau inaniwasha, na ni vizuri sana. Uhitaji kuweka limau nyingi, weka limau tu kidogo kwa sababu inaweza ikakuwasha kama nilivyosema. Weka hata shingoni kwa sababu na penyewe shingoni kunahitajika. Ya, weka kila sehemu yako, hata kwenye masikio, wapi, au kwenye pua, pembeni ya pua humu ambapo kuna vinanyi vyeupe. Kuna watu wengine wanasema wanatoka vitu vyeupe kwenye pua. Hiyo ni kwamba vitundu vyako vinakuwa vimeziba, vitundu vya usoni vya ngozi vinakuwa vimeziba, pores zako zimeziba. Kwa hiyo inashindwa kutoka, hewa inashindwa kutoka, inashindwa kutoa vitu. Kwa hiyo ndio maana inatoa vitu vyeupe, na hiyo inasababisha, inamaanisha kwamba hauhudumii uso wako vizuri. Hakikisha unaosha uso wako vizuri, unaufanyia mask, unaufanya nini, na ndio uso wako utakuwa vizuri. Okay, kwa hiyo yeah, kama mnavyoona hivyo rahisi tu. Na hapa tena nikae dakika 10, afu baadaye nitakuja nisuuze nionyeshe jinsi ilivyokuwa. Okay, tunaona baada ya dakika 10. Na wale watu wangu ambao wanasema eti nawaambia oh, nimesubiri siku nzima au nimelala usiku mzima, na of course nina edit video. Nikiedit video siwezi kuonyesha masaa 10, masaa 8 nililolala, hapana. Sasa hivi naenda kusubiri dakika 10. Siwezi kuwekea dakika 10 zote mniangalie, hapana. Naenda kusubiri dakika 10, baadaye nitarudi imekauka, afu tuone jinsi ilivyokuwa. Na mchanganyiko wetu umebaki kama hii hapo. Unaweza kuweka hiyo ukatumia kesho yake, lakini usiweke sana kwa sababu inaweza ikaribika pia. Okay, kwa hiyo mimi saa nyingine huwa namwaga nikihitaji kufanya, na unaweza kutengeneza mpya pia. Okay, kwa hiyo tunaona baada ya dakika 10. Dakika 10. So wapenzi, kama mnavyoona hapo uso wangu, mchanganyiko wangu umekauka usoni. Kama mnavyoona uso wako unaonekana kabisa umetight, unaona eh? Yaani kabisa kama una mikunjo humu, unaweza kuwa na mikunjo humu, mikunjo humu, mikunjo humu. Ni nzuri sana, itakufaa pia. Kwa hiyo sio lazima una chunusi na nini, kama unataka ngozi yako iwe laini iwe yani kama kufanya botox, wala wanaofanya botox mashamba na anaingia huko hivi. Oh my god. Yeah, kwa hiyo ngoja nisuuze uso wangu afu baadaye nje nionyeshe Uso wangu ulivyong'aa, ulivyodamshi. Okay? So kama mnavyoona wapenzi, nimeshamaliza kusuuza uso wangu, nimesuuza na maji ya baridi na nakausha uso wangu vizuri ili ukauke kama mnavyoona. Yeah. Na nikimaliza nakuja kupaka mafuta ambayo napaka kwa sasa hivi, ambayo ni mafuta ya shea butter. Of course ya mafuta mshaona kila siku nayapaka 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 nayapaka, sio kila saa myaone. Okay, kwa hiyo ni nzuri sana hii mask. Kama wewe una vitundu vya ngozi vyako ni vikubwa, kama una makovu ya chunusi, kama una chunusi au kama unataka tu ngozi yako ikae vizuri, ing'are, ipendeze, ni nzuri sana hii mask, itakusaidia sana kwa sababu ni rahisi kufanya kusema ukweli. Yaani fikiria kila hii vitu utakuwa navyo nyumbani. Limao utakuwa nayo nyumbani na sio bei rahisi, sio bei ghali. Asali utakuwa nayo nyumbani, lakini unatumia asali original na asali asili. Na yai of course utakuwa nalo nyumbani. Hata kama pale kama utaweza kutengeneza na nyili, unaweza kuchukua yai pale unapokuja kukaanga mayai, ukachukua yai kidogo, yani ukatoa tu, yani hata kijiko kimoja cha chai, yani ukatoa ile yai jeupe ukaweka, ndo ukaja kufanya baadaye. Hata ukitoa asubuhi hiyo siwezi kuongea. Ukatoa asubuhi yai jeupe ukaja ukaweka kwenye friji, ukaja kufanya maski yako jioni, itakusaidia sana. Kwa hiyo vitu vyote unavyo, vitu vyote unavyo nyumbani. Aki ya Mungu siwezi kuongea. Vitu vyote unavyo nyumbani na ni rahisi, hata kama uko mvivu, mimi ni mvivu na mimi nimeweza kufanya. Kwa hiyo kwa nini wewe ushindwe? Okay? Kwa hiyo fanya, jaribisha na comment hapo chini kama wewe una vitundu au kama una chunusi, comment hapo chini tujue tusaidianeje. Na kama una mawazo yoyote unaweza kucomment hapo chini usema mimi nilifanya hivi nikafanya hivi nikafanikiwa, ili labda kama kuna mwenzako ana chunusi, kama mwenzako ana upele, unaweza kuandika hapo chini ili kila mtu akapata tiba. Okay, kwa sababu watu wengi wanasumbuliwa na chunusi, wanasumbuliwa na upele, wanasumbuliwa na makovu ya chunusi. Kwa hiyo kama una kitu chochote unakijua, unaweza comment hapo chini kitu gani kimekusaidia, ni kitu gani unafanya, ili sote tukajua tukanufaika. Yeah, naelewa eh. Kwa hiyo ndivyo hivyo wapenzi, usisahau kulike hii video, usisahau kushare na wenzako, usisahau kusubscribe, usisahau na comment, kuweka maoni yako, na tuonane tena kwenye video nyingine. Bye.